Karibuni sana sana nyumbani hapa. Leo si siku ya kuzungumza mambo mengi, lakini machache. Kwanza niwashukuru sana sana kwa kuja, maana sote tunafahamu kwamba unaweza ukaalika watu na wasije. Kwa hiyo utakuwa unajiuliza kwa nini hawajaja. Lakini niwashukuru sana kwa kuitika wito, kwa sababu mmeniondolea hayo mawazo kwamba kwa nini hawajaja. Asanteni sana kwa kuja, karibuni sana. Lakini pia niwashukuru sana kwa maneno mazuri ambayo mmeyazungumza hapa. Nimeyapokea yote kwa unyenyekevu mkubwa. Sitaweza kujibu kila neno, na pengine mengine nikijaribu kuongeza hivi naweza kuharibu, lakini nimeyapokea yote kwa unyenyekevu. Asanteni sana wazazi wangu. Wote hapa ni wazazi wangu, wapo wachache kule nyuma wadogo zangu, lakini wote ni wazazi wangu na kaka zangu pia wapo. Asanteni sana. Pamoja na hayo, nafahamu katika kundi kama hili pengine kila mmoja angependa apate fursa ya kusema na ana jambo la kusema, lakini huwa inakuwa ngumu kidogo, ndio maana tunaongea kwa uwakilishi. Kwa hiyo sote tuamini, hata kama ulikuwa na neno zuri sana la kusema, lakini wale waliozungumza wametuwakilisha sisi sote. Siku ya leo wazee wengine hapa tulishapata fursa ya kufanya hivi mwaka wa jana, na mwaka huu tumefanya tena, wengine wapo hapa, na nimefurahi kuona sura nyingine nyingi mpya, kwa sababu mimi sitembei sana huko mtaani, kwa siwafahamu watu sana. Kwa hiyo nimefurahi kuona sura nyingi hapa. Nimewaona pia kina bibi zangu wengi zaidi, kwa nimefurahi. Asanteni sana. Nawaita bibi kwa sababu ya umri, lakini mimi pia mama yangu umri umeenda kidogo. Kwa hiyo na yeye anaitwa bibi, hata mimi humuita bibi. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwaona kwa wingi, karibuni sana. Mmezungumza mambo mengi, kwa hiyo kidogo naishiwa kama maneno hivi, lakini asanteni sana wote wote wote. Kila mtu aone asante hii inamhusu kwa muda wenu kuja hapa. Kwa kawaida hii ni siku ya familia, lakini mmechukua muda wenu kuja kuungana nasi hapa. Tunawashukuru sana sana, na tunafahamu kwa hili mlilolifanya kwa kuitikia wito siku kama ya leo, maana yake mmetufanya sisi ni familia yenu. Asanteni sana kwa kuja. Nimetaja viongozi kwa ujumla, kwa hiyo viongozi wangu wapo wale wa ngazi ya chini kuanzia hawa mpaka wapo wa shina, wapo wa mtaa, lakini pia wapo wa kata, kwa hiyo wote kwa pamoja. Lakini niseme machache wazee wangu, nafahamu wako ambao wako hapa lakini pengine hawajapitiwa na ule utaratibu wetu wa bima, lakini tunatamani, hatujaweza kuwafikia wote, na nasema hivyo sio kwamba umepitwa labda nyumba yako, lakini hatujaweza kuwafikia wote. Kwa hiyo inawezekana umesikia jirani yako amepata bima na wewe hujapata, usijisikie unyonge. Tutajitahidi na tunamwomba Mungu atusaidie ili tuweze kumfikia kila mtu mwenye uhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama mzee uko hapa, lakini alizungumza hapa mama yetu, mama watano, mama Mwaipasi, kwamba wako wazee wengi hili jiji, sio sisi peke yetu tulioko hapa. Sisi tu tumepata fursa ya leo kushirikiana kwenye hiki chakula cha mchana, lakini kule tutokako wako wazee wengi tunaowafahamu hapo, na wakati mwingine hata sisi tunapopita pita huko hatupati fursa ya kuwaona, lakini ninyi mnafahamu walipo. Kwa hiyo tupeane tu taarifa, wakati mwingine tutajitahidi zaidi ili tuongeze idadi zaidi, ili wazee tuone kwamba hii ndio sehemu ambayo kama hujaonana na mzee mwenzio basi unakuja kuonana naye hapa, na we unakuwa unawaza mwezi wa kwanza ukifika unasema, Mwenyezi Mungu nijalie uhai mwezi wa 12 tarehe 26 niende nikaonane na naibu spika. Bwana Yesu asifiwe. Nikaonane na wazee wenzangu, nikasalimiane naye kwamba wewe nilikuona mwaka jana ulikuwa hujashika fimbo, leo naona umeshika fimbo, vipi mwenzangu? Si ndio? Kwa hiyo Mungu atusaidie, lakini kwa sababu umri wetu umeenda, ni kweli kifo anaweza kufa yote, lakini Uzee ukifika kidogo unaona kama unaelekea mahali, lakini Mungu atupe afya na uzima, tuonane tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama nilivyozungumza kwamba siku ya leo sio ya maneno mengi, ilikuwa tuitane pamoja sisi kama familia tupate fursa ya kula chakula pamoja, lakini kwa sababu tunafahamu tumeshakula hapa ndio, lakini tunarudi majumbani. Hata sisi hapa tulioko tumetofautiana. Yuko mwingine akienda nyumbani atakuta chakula, na yuko mwingine atatoka hapa akiwa ameshakula sawa, lakini njaa haisemi ulishakula wakati fulani. Kwa hiyo tutakapokuwa tunatoka, kimeandaliwa kitu kidogo, lakini kama wewe unaona uko vizuri sana nyumbani pia si vibaya, kwa sababu wako wengine hapa ambao wanafahamu jirani yao ambaye hakufika hapa lakini ana taabu. Kwa hiyo angependa pengine ampelekee, na si jambo baya. Na wewe ukishapewa ukampa mwingine sadaka ulioona ana uhitaji zaidi yako, si ndio jamani? Leo tutapendana kwa namna hiyo. Kwa hiyo tutajitahidi kumpa kila aliyefika, lakini wewe utambariki yule uliyeona ye mwenyewe binafsi, ama kama unataka akamsaidia mtu mwingine, basi utamwambia kwamba mimi nashukuru nimepata hii zawadi, lakini nakuzawadia wewe, ama na wewe utakayemkuta huko, ama hata wewe zawadi ukiipata ukakumbuka kuna mtu naweza kumpa, unaweza pia ukachukua ukampelekea. Bwana Yesu asifiwe. Sio kitu kikubwa sana, lakini tutatoa mchele kidogo kwa kila mtu, alafu yeye atasema kama kuna mtu anampa hapa hapa ama vipi, kwa sababu viongozi wangu hapa, mmesikia kiongozi wangu akisema CCM oye, lakini sisi tunahudumia hata wale ambao wana madiwani wa vyama vya upinzani. Kwa hiyo usiogope kwamba pengine ukimpelekea huyu taarifa na nini, ukiona zinachelewa sana, basi utaweza kumuuliza kiongozi yeyote wa chama aliye karibu nawe, aidha ni wa shina, labda wa tawi, wote watatuletea taarifa na sisi tutajitahidi tukufikie kwa haraka. Kwa hiyo hili la bima tunatamani kila mtu mwenye uhitaji, kwa sababu hatuna uwezo wa kumhudumia kila mtu, lakini tunatamani kila mwenye uhitaji tuweze kumsaidia. Kwa mfano Mama Mwaipasi tunajua yuko vizuri, yeye ni mzee sawa, lakini yeye yuko vizuri anahudumiwa. Nimemtolea mfano kwa sababu yeye ni bibi yangu. Sasa yeye anaweza kuleta jirani yake kwamba bwana, na jirani yangu ana shida zake, lakini yeye mwenyewe hana hizo tabu ndogo ndogo za kununua sijui Panadol sijui nini, hizo yuko vizuri. Kwa hiyo hata viongozi wetu wa dini kwenye zile nyumba za ibada wako watu ambao ni wahitaji sana na mnawafahamu, pengine sisi hatuwafahamu, mtatusaidia tupate taarifa zao tuweze kutoa hiyo huduma kadri tutakavyokuwa tunajaliwa. Tunaweza tusiwafikie watu wote kwa wakati mmoja, lakini tupeni taarifa kadri tunavyoweza, tutakuwa tunawafikia. Kwa hiyo hayo ndiyo yaliyotuleta leo. Ninawashukuru sana kwa kuja, asanteni sana. Lakini kama tulivyokubaliana, tupeane taarifa juu ya wale watu tunaowafahamu wenye uhitaji sana, kwa sababu watu akiwa na taabu sana mpaka anaanza kumuuliza Mungu maswali. Sasa asianze kumuuliza Mungu maswali wakati sisi tupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutajitahidi kadri tuwezavyo kuwafikia wahitaji, kwa sababu kwa sisi tusomao Biblia inasema amsaidiaye maskini anamkopesha Mungu. Kwa hiyo ni jambo jema hata wewe mwenyewe ukiamua kumfanya Mungu mdeni wako, ni jambo zuri. Kwa hiyo tusaidiane ili jamii yetu ikae na amani na watu watamshukuru Mungu. Sio kwamba ataanza kukushukuru wewe kama jirani, umenipa hiki, umefanya hiki. Hata asiposema hayo, anamshukuru Mungu kwa sababu anapopata chakula atasali kwa Mungu. Na wanapomshukuru Mungu, Mungu anafurahi kwamba mtu wake ana amani. Mungu awabariki sana, awajalie afya na uzima tele. Tuonane tena wakati mwingine, nawatakia.